Breez Online TV, the world comes to you.
Cha Dodoma. Ni jambo jema wakiwa kama bodi ya chuo kikuu imeona kwamba imtunukie shahada ya heshima Dr. John Pombe Magufuli. Tayari ana PhD ya nani ya chemistry. Sasa kama unampa PhD ya utawala bora, inabidi niweze kupata vile vigezo, ni visome vigezo walivyovitumia kuweza kuona swala hili linakwendaje. Lakini kwa chuo kufanya maamuzi ya kwamba rais amekuwa anaongoza kwa muda huu, wanahitaji kumpa degree, kumpa shahada, ni jambo ambalo jambo la kawaida. Lakini pia wangekuwa kidogo na uwezo kidogo wa kufanya maamuzi kwamba tuko wanasiasa, tumekuwa katika shughuli hizi, tumevunjwa mikono na tunaendelea kupambana na demokrasia, na sisi wangetuona, wangejipa alau maarufu pia kwamba hata watu wa upinzani wanaweza kuwaona kuwa wana stahiki kupewa shahada hizi za heshima. Sasa inapokuwa kwamba unatoa tu shahada za heshima kwa watu walioko ndani ya serikali, inakuwa kidogo unajiwekea, watu wanaanza kujiuliza. Kuna watu wengine sio Lipumba, watu wengine tu ambao hawamo katika serikali, wako katika shughuli za upinzani, wametoa michango katika shughuli hizi za upinzani, basi na wao wanawatazama hawa na kuweza kuwapa shahada za heshima kwamba kwa mchango wao katika mapambano ya kujenga demokrasia. Sasa watu ambao wanafanya maamuzi Chuo Kikuu cha Dodoma, ni kamati za chuo na zimefanya utafiti na zimeona kwamba anastahiki Rais Magufuli kupewa shahada hiyo. Mimi siwezi kufanya kulipinga swala hili. Lakini pia nimeeleza hapa, nimeeleza takwimu za Benki ya Dunia au taarifa ya Benki ya Dunia kwamba takwimu zetu zinaonyesha kwamba uchumi 2018 umekuwa kwa 7%. Lakini Benki ya Dunia wameeleza katika ripoti yao wao, baada ya kuona takwimu hizo zingine za makusanyo ya kodi, mishahara, bidhaa zilizoagizwa toka nchi za nje, bidhaa zilizouzwa nchi za nje, wao wanakadiria mwaka 2018 pato la taifa lilikuwa kwa 5.2%. Kuna tofauti. Sasa sio kwamba mimi natoa ripoti, na ndio Baraza Kuu likapendekeza wataalamu wa takwimu wa serikali wakae na wataalamu wa takwimu wa Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa kuweza kupitia namna takwimu zetu zinavyoandaliwa ili kuweza kuboresha ukusanyaji wa takwimu. Haya ndiyo ambayo nimeyaeleza kuhusu swala hili. Sikusema kwamba uchumi haukui, nimesema tu kwamba taarifa ya Benki ya Dunia inatofautiana na makadirio ambayo benki ya ama serikali kupitia taasisi ya takwimu National Bureau of Statistics waliotoa taarifa hiyo. Halafu pia wananchi wenyewe unapozungumza swala la vyuma vimekaza ni swala ambalo kila unapopita huko vijijini, mitaani, kila mmoja anasema vyuma vimekaza. Ukimwambia uchumi umekua, anasema uchumi umekua kwenye takwimu, haujakuwa kwenye mifuko yetu. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo lipo na ni tatizo la kweli ambalo linahitaji liweze kutatuliwa.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.